Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tusonge mbele na taarifa nyingine. Baadhi ya wakulima wa miwa eneo la Chemelil wanahimiza utauzi wa mzozo wa usimamizi katika kampuni ya sukari ya Chemelil inayomilikiwa na serikali. Wakulima hao wanasema mzozo huo unatatiza shughuli za kilimo na kuchangia matatizo ya kifedha. Ripota wetu Wycliffe Okech alizungumza na baadhi ya wakulima hao ambao walielezea hofu yao kwamba huenda shughuli kwenye kampuni hiyo zikakwama.
Wakulima hao walioathiriwa walifanya mkutano wa washikadau siku ya Alhamisi kujadiliana kuhusu mzozo huo uliowafanya kusalia muda wa wiki 3 sasa bila kupata malipo yoyote.
The last time cane was done to suppliers was up to 29th of January, and that was when Ms. Nyangweso was in office. Immediately left office, there had been no more payment done. So all cutters, transporters, farmers were paid up to 29th.
Kulingana na wakulima hao, mzozo huo ulianza wakati ambapo mahakama ilitoa agizo lililopelekea Gabriel Nyangweso kusimamishwa kazi kwenye kampuni hiyo.
Resolution number 1 is that we want Mr. Nyangweso back in the office. That is the voice of the farmers. Resolution number 2, we are heading to court to be enjoined in the ongoing case as the farmers, because our interest must be taken into account.
Mimi naomba matransporter yote, vile crisis iko ya maneno ya kulipa, waweke tinga nyumbani. Ile mtu anataka peleka miwa, apeleke miwa Muhoroni. Wapeleke miwa Muhoroni mpaka Nyangweso akuje, alafu assign checks yote kuona sahi hakuna pesa hata ya kulipa tanboy, matanboy yote nalia.
We want to be paid. We transport cane here, we want to be paid. We cut cane here, we want to be paid. And every service we render to this factory, we want our payment. And his continued staying out of office is jeopardizing all this process.
Wakulima hao wanaamini kuna njama ya kuhakikisha kampuni hiyo haina uwezo wa kutengeneza sukari. Sasa wametoa wito kwa waziri wa kilimo kuingilia kati na kuleta suluhisho la kudumu, wakisema hawatapeleka miwa kwenye kampuni hiyo hadi kurejea kwa hali ya kawaida. Wycliffe Okech, Darubini.